Dakhalan bainakum, ni njia ya kudanganyana baina yenu. Wala tattakhidhu aymanakum, msizifanye yamini zenu au viapo vyenu dakhalan, ndio njia ya kudanganyana, ili mdanganye mtu adanganyike na akuone kwamba ni mkweli, basi unakula kiapo. Sema wallahi, kumbe muongo, lakini mwenzako wamdanganya akuamini. Kwa hiyo unamuaminisha mwenzako jambo la uongo kwa kutumia kiapo chako. Hili jambo Allah anasema msifanye. Wala tattakhidhu aymanakum, msivifanye viapo vyenu dakhalan, ni njia ya kudanganyana bainakum, kati yenu. Fatazilla qadam, ikawa ndiyo sababu ya kuteleza miguu yenu. Baada thubutiha, baada ya kuwa miguu ilikuwa haijateleza imethibiti vizuri. Pametaja kuteleza miguu Kama vile mtu kapita kwenye utelezi akateleza miguu, maanake anaanguka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katumia neno kuteleza miguu kwa maana ya kufanya kosa, ni sawasawa, inafananishwa kama vile mtu aliyeteleza akaanguka. Kwa hiyo na ukifanya hivi unafananisha mtu aliyeteleza, tena wewe kuteleza kwako ni kubaya, maana umeteleza alafu ukaanguka motoni. Tofauti na yule aliyepita kwenye mlima wa teleza akaanguka kwenye mlima, lakini imefananishwa na mtu ambaye miguu imeteleza sehemu kadondoka. Sasa msifanye viapo vyenu kuwa ni sababu na njia ya kudanganyana baina yenu, fatazilla qadamu, ikawa ndiyo sababu ya kutelezesha miguu yenu. Fa usababia baada thubutiha, baada ya kuwa miguu hiyo ilikuwa imethibiti, ina stamina vizuri, yani ulikuwa katika dini sawasawa, haujasema uongo. Sasa unapokuja kuapa kwa jambo la uongo, kumwaminisha mwenzako kwamba ni kweli, kumbe wewe umefanya kiapo ni njia ya kumdanganya adanganyike, wewe utakuwa umetelezesha miguu yako baada thubutiha, baada ya kuwa miguu ile ilikuwa imethibiti, yani wewe mwenyewe ulikuwa umethibiti katika dini vizuri. Watadhuku, na ikawa ni sababu ya kuonja wao atfu fatazilla watadhuku, na hapa imekuwa mansubu bi harfu nun Watadhuku sua, na ikawa ndiyo sababu ya kupata uovu, yani kupata adhabu kwa kule kuteleza kwenu, kwa kusema uongo, kwa kutumia kiapo, itakuwa ni sababu ya tadhuku sua, kuonja ubaya, yani kupata mateso. Kwa nini? Bima sadaktum, kwa kile kitendo chenu cha kuwazuia wengine, an sabilillah, wasifuate dini ya Allah. Walakum adhabun adhim, na mtakuwa na adhabu kubwa kabisa. Wala tattakhidhu aymanakum, msivifanye viapo vyenu dakhalan, ndiyo njia ya kudanganyana, bainakum, kati yenu. Fatazilla qadamun, ikawa ndiyo sababu ya kuteleza miguu yenu mukaanguka motoni kwa kosa hilo. Baada thubutiha, baada ya kuwa miguu yalikuwa yamethibiti vizuri, umesimama vizuri katika dini. Watadhuku, na isije ikawa ndiyo sababu ya kuonja sua, uovu kwa kile mlichokitenda, bima sadattum, kwa kosa lenu la kuuzuia wengine, an sabilillahi, wasifuate njia ya Allah, yani dini yake. Walakum adhabun adhim, na mtakuwa na adhabu kubwa kabisa. Wala tusayiru aymanakum, musivifanye yamini zenu khadi'atan, musivifanye kuwa ndiyo ujanja, yakhda'u ba'dhukum ba'dhan biha, kuwadanganya baadhi yenu kuwadanganya wengine, biha, kwa kiapo hicho. Tattabi'una fiha ahwaakum, yani mukawa mnafuata kwenye kuwapishana huko hawa zenu. Fatankudhunaha, mukatengua viapo vyenu, mata shi'tum, wakati wote mnapotaka mnapangua tu. Watufuna biha, na mnatekeleza viapo vyenu, mata shi'tum, mnapotaka wenyewe. Yani mkajifanya kwamba unaweza ukaapa ukitaka ukatekeleza, hutaki basi usifanye hivyo.
Fa innakum, kwani nyinyi, in fa'altum dhalika, mtapofanya hivyo, zallat aqdamukum, itakuwa yameteleza miguu yenu, ani sirati mustaqimi, kwenye njia iliyokuwa ya sawa, yani dini ya sawa. Baada an kanat thabitatun alayhi, baada ya kuwa miguu hiyo ilikuwa imethibiti kwenye njia ya sawa sawa, yani kwenye dini ya sawa. Wadhuktum aladhaba, na ikawa ndiyo sababu ya kuonja adhabu, bisababi dhalalikum, kwa sababu ya kupotoka kwenu, an sabilillah, katika njia ya Allah, wa idhlalukum, na kuwapoteza wengine, ghairakum, wengine, anha, na njia hiyo, walakum adhabun mudhaafu, na nyinyi mtapata adhabu maradufu yenye kuongezeka. Wala tusayiru aymanakum, musivifanye yamini zenu, khadi'atan, ni ujanja, yakhda'u ba'dukum, wakawahadaa baadhi yenu, baadha wengine, biha, kwa kutumia viapo, tattabi'una fiha, mkawa mnafuatisha kwenye viapo hivyo, ahwaakum, mapenzi yenu na matamanio yenu, fatankudhunaha, ikawa mna uwezo wa kutengua viapo vyenu, matashitu, mtakapopo wakati wote mtakao, watufuna, na mnaweza kutekeleza biha viapo hivyo, matashitu, mnapotaka wenyewe. Siwe hivyo. Fa innakum, kwa sababu nyinyi, in fa'altum dhalika, mtapofanya hivyo, zallat aqdamukum, itakuwa imeteleza miguu yenu, anisirati, imetoka nje ya ile njia almustaqimi, iliyokuwa ya sawa. Baada an kanat thabitatun alayhi, baada ya kuwa miguu imethibiti kwenye njia ya sawa, yani kwenye dini ya kweli. Wadhuktum aladhaba, na mkawa mnayopata adhabu, mmeonja adhabu, bisababi dhalalikum, kwa sababu ya upotevu wenu, an sabilillahi, wa kupotea kwenye njia ya Allah, wa idhlalikum ghairakum, na kuwapoteza kwenu wengine, anha, kwenye njia hiyo, walakum adhabun mudhaafu, na mtapata adhabu yenye kuongezeka mara mbili. Wala tashtaru biahdi llahi thamanan qalila, wala msiuze ahadi za Allah kwa pato dogo la kidunia, kwamba unatoa ahadi tena unatia na kiapo uaminiwe, kumbe wadanganya wewe. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kupata kitu fulani, pengine kuonekana wewe ni mkweli tu na mdanganya mwenzako. Hili ni pato la dunia. Hata sawa ukionekana wewe umeshinda kwa sababu ya kiapo chako, mwenzako kaonekana pengine, basi hili ni duniani tu. Wala tashtaru biahdi llahi, musiuze ahadi za Allah zile mnazowekeana, musiuze thamanan qalila, kwa pato dogo la kidunia. Mnatakiwa muende kwa ajili ya pato la akhira. Innama, kwani si vinginevyo, inda Allahi, yale yanayopatikana kwa Allah kwa kutekeleza ahadi zenu, khairun, huwa khairun, ni bora, huwa khairun lakum, ni bora kwenu kuliko hayo ambayo nyinyi munayapata duniani kwa kule kwenda kinyume na ahadi. In kuntum ta'lamuna, lakini ni kheri ikiwa mnajua yenye kheri na nyinyi. Basi kama unalijua hivyo, siku zote utatekeleza ahadi kwa ajili ya kupata kheri za akhira. Kama hulijui hivyo, basi utatengua ahadi kwa kupata pato la dunia. Wala tashtaru biahdi llahi, musiuze ahadi za Allah thamanan qalila, kwa pato dogo, yani ukawa umeweka ahadi ukavunja kwa sababu ya kupata kitu fulani. Innama inda Allahi, kwani hakika kinachopatikana kwa Allah kwa kutekeleza ahadi, huwa khairun lakum, ni kheri kwenu, ni bora kwenu. Lakini in kuntum taalamuna, ikiwa mnajua yenye kheri na nyinyi, basi mngetekeleza ahadi, kwa sababu malipo yake ni makubwa. Na katika jambo ambalo leo Waislamu limepotea kwetu, jambo la ahadi halipo kabisa, na twachukulia si jambo kama la kawaida kawaida kiasi ambacho, lakini hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaibashiri, alisema akhiri zamani itafikia wakati, akhiri zamani basi wenye kutekeleza ahadi waaminifu watakuwa wachache, mpaka ikitokea kapatikana mtu mwaminifu, basi itakuwa kioja, watamshangaa watu. Ni kwa sababu kwamba hakuna hao watu. Ndio zama zetu leo, mtu akikwambia bwana tuonane saa fulani, basi hizo saa sio za kweli.
Na mpaka tumekuwa na tabia, tumejenga tabia kwamba ukitaka kufanya jambo lako saa 4 kwa mfano, basi Waislamu waambie saa 3 ndio utawapata saa 4. Sasa hizi tabia mbaya, na mtu akitekeleza ahadi taambiwa mzungu bwana, yani wasema wazungu ndio wenye kutekeleza ahadi, kumbe wazungu ndio waliokuwa hawana ahadi. Muislamu ndiyo mtu wa kutekeleza ahadi. Innal ahda kana anhu mas'ula, ahadi ni yenye kuuliziwa. Na ahadi, utekelezaji wa ahadi si pale mnapoagana kwa sababu ya mikataba yenu tu, la, ahadi katika kila unaloahidi uwe ni mtekelezaji. Ukiahidi na kuja, unakuja kweli. Taimu fulani, taimu fulani kweli. Nafanya, wafanya kweli. Sifanyi, hufanyi kweli. Yaani unachoahidi ufanye katika kila mambo. Hata kwa mfano, hata kama hii mambo kama haya, kwa mfano ya darsa, kwamba umeahidi mimi nitakuwa na darsa siku fulani, tuko pamoja, basi utekeleze. Sasa unakuta hao mashekhe na maustadhi, basi wao ndio nambari moja kutokutekeleza ahadi, na saa nyingine wanasababisha yale mambo kuvia, kwa sababu pengine mtu anatoka anakotoka, anajua anakwenda wapi, darasani. Katoka huko kavunja ya kwake, anakuja anakuta hakuna kitu, shekhe hayupo, tupo. Tasema asikesha kuja bwana, kishapata thawabu, sawa. Anarudi siku nyingine hivyo hivyo, siku nyingine hivyo hivyo, basi unapelekea kile kitu kuvia. Lakini utakapokuwa mtekelezaji wa ahadi, namkumbuka bwana shekhe wetu mmoja, Allah mrehemu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, yani mpaka kuna siku pengine kuna mvua kubwa, wewe mwenyewe unasema leo shekhe kweli atakuja. Shekhe ukenda wamkuta yupo. Sasa wewe ukisema leo kuna mvua siendi, umepitwa. Mie na wewe wataka sababu tu siende darasani. Wala tashtaru biahdi llahi thamanan qalila, msiuze ahadi za Allah kwa pato dogo la kidunia. Innama inda Allah huwa khairu, kile kipatikanacho kwa Allah kwa kule kutekeleza ahadi, faida ipatikanayo kwa Allah khairu, huwa khairu lakum, ni bora kwenu. Lakini in kuntum taalamuna, ikiwa mwajua yaliyokuwa bora kwenu, basi ni hayo. Wala tastabdilu, wala msibadili biahadi llahi, kwa ahadi za Allah, iwadha qalilan, kwa badala ndogo sana, iwadhan qalila, kwa pato au badala ndogo sana, ala naqdhikum lilahdi, kwa kule kutegua kwenu ahadi, wa tarkul wafai, na mukaacha kutekeleza bihi ahadi. Innama inda Allahi, kwani hakika kinachopatikana kwa Allah, minan nasri, kutokana na msaada, wal ghanaimi, na ngawira mbalimbali, fi dunia, duniani, wama indahu minan naimi, na kile kipatikanacho kwa Allah katika neema mbalimbali daimi za kudumu, fil akhira, akhira, khairul lakum, ni bora kwenu, mimma tanalunahu, kuliko hayo munayoyakimbilia na kuyatafuta, min iwadhin qalili, kutokana na badala ndogo sana chache, pato dogo, ala naqdhi lahadi, linalokupelekeni kutengua mikataba na ahadi. In kuntum taalamuna dhalika, ikiwa lakini mwalijua hilo. Wala tastabdilu, musibadili biahadi llahi, kwa ahadi ya Allah mukabadili kutokuitekeleza kwa sababu ya iwadhan qalila, kwa pato dogo, badala ndogo sana chache. Ala naqdhikum lilahadi, kwa kule kutengua kwenu ahadi. Wa tarkil wafai bihi, na mukaacha kutekeleza ahadi. Innama inda Allahi, Kwani hakika kinachopatikana kwa Allah minan nasri, katika nusra, msaada wake kwa kutekeleza ahadi unaupata, wal ghanaim, na ghawira, fi dunia, duniani unazozipata, wama indahu minan naimi, na kile kipatikanacho kwake Allah katika neema daimi za kudumu, fil akhira, akhira, khairul lakum, ni bora kwenu, mimma tanalunahu, kuliko hayo mnayoyatafuta na kuyapata, min iwadhin qalilin, kutokana na badala ndogo sana, ala naqdhil ahdi, juu ya kule kutengua kwenu ahadi na mikataba, in kuntum ta'lamuna dhalika, ikiwa lakini mwalijua hilo. Eleweni kwamba hayo muyapatayo duniani, hata mkenda kinyume na kutekeleza ahadi, jambo ambalo ni kosa kubwa, ma indakum yanfadu, hayo yaliyoko kwenu yanamalizika, lakini wama inda Allahi baqi, kinachopatikana kwa Allah kinabaki, ni chenye kudumu. Wala najziyanna alladhina sabaru, na kwa hakika tutawalipa kabisa wale wenye uvumilivu wa kutekeleza ahadi, ajarahum, tutawalipa malipo yao, bi ahsani, kwa uzuri zaidi, ma kanu yaamaluna, kuliko walivyofanya wenyewe. Yani we unafanya kitu kwa kiwango kidogo sana, lakini Allah anakwenda kukulipa kwa vizuri zaidi kuliko ulivyofanya wewe. Yani pengine wewe ulivyofanya ulipaswa ulipwe 200 kwa mfano, Basi Allah anakulipa zaidi ya 200 kwa uzuri zaidi. Wewe umefanya kawaida kawaida tu, Allah anakulipa kilipo kikubwa sana. Ma indakum yanfadu, yale yaliyoko kwenu yanaondoka. Chochote kile kinaondoka. Pengine pesa, si ndio? Pesa inaondoka. Kuwa na pesa basi itaondoka kwako, ukose kabisa, usikitike, au utaondoka we utaiacha, huendi nayo kule. Sasa kuna faida gani ikiwa wewe imekupelekea mali yako mathalan ndiyo utengue mikataba, useme uongo, tena utumie kiapo, ndio njia ya kuwadanganyia watu kwa ajili ya kutafuta pesa, upate hizo pesa, uondoke nazo, utaziacha duniani, unaondoka peke yako. Kule unakokwenda unakwenda kuta mambo yamekuharibikia. Kwa hiyo jambo zuri, usidanganywe na kuitafuta mali kwa njia za kusema uongo na kumtumia Allah kumfanya shahidi ili we uaminiwe, ukawa unatengua ahadi, utakwenda kupata shida. Sasa wewe cha kufanya ni kutekeleza ahadi kama Allah anavyotaka, ili ukapate yale yaliyoko kwa Allah, yale yanabakia kuanzia duniani, unapata matumizi yake na mpaka akhera. Maana Allah yeye alivyo kwamba anasema man yuridu thawaba dunia, we ukitaka malipo ya dunia we umejinyima mwenyewe. Fa inda Allahi thawabu dunia wal akhirah. Allah yeye alipa duniani na akhera, wewe unakwenda kutaka dunia peke yake, sio wajizulumu, wajizulumu mwenyewe. Sasa unapofanya wewe kwa mahawa yako mwenyewe, wewe watafuta dunia, lakini umejinyima. Wewe fanya hata lile la dunia, lifanye kwa ajili ya akhera. Allah yeye alipa dunia na akhera. Kwa hiyo ma indakum yanfadu, chochote mlicho nacho kinaisha jamani. Tupo Kiwa una mke mzuri, shekhe anaisha. Fika pahala unamkuta kaka, astaghfirullah, sameheni mpaka wewe mwenyewe kaka kama ngedere vile, sawa Na vile vile mwenye mume anandoa na mume anakusumbua, unakuta kaka kama soko yafika pahala kamaliza, si ndio? Pengine ndio anakudanganya huyo, uwe muongo, usitoe ahadi nzuri. Chochote, hakuna kitu duniani kinabakia. Ikiwa kwa sababu ya kupata nini cheo, kinaisha. Utafika pahala utafukuzwa au utastaafu kutoka milele kazini. Chastaafu tunakukuta kule unakwenda kuuza mchicha kule wapi Juma. Wastaafu samahanini. Sio anauza michicha wanakuwa. Kipita pale akushika mkono. Haya matembele, matembele haya hapa. Yatia damu, wewe mwenyewe mbona damu huna?
Sasa wewe damu wewe mwenyewe huna, wauzi watu damu vipi? Samahaneni lakini. Kwa hiyo ma indakum yanfadu, chochote kilichoko kwenu mmemiliki kinaisha, kitaondoka. Wa ma inda Allahi baqi, lakini kipatikanacho kwa Allah kinabakia, hakiishi. Kwa hiyo wewe fanya mambo kwa kutafuta yaliyoko kwa Allah, si kutafuta dunia kwa sababu yanabaki. Wala najziyanna alladhina sabaru, na tutawalipa wale wenye kuvumilia. Maana shekhe, kufanya kwa ajili ya akhera kunahitaji uvumilivu, kwamba wewe uko duniani unahitaji dunia, halafu useme mimi nafanya kwa akhera tu, Allah yupo, au sio? Subra ya nguvu inatakikana, lakini ni kuvumilia tu basi, Allah unakuta humo mwana kufungulia humo. Walazianna alladhina sabaru, tutawalipa wale waliovumilia katika kusubiri matatizo mbalimbali kwa kutegemea malipo ya akhera, tutawalipa ajrahum biahsani, tena malipo yao kwa uzuri zaidi ma kuliko vile ambavyo kanu yaamaluna, walivyofanya wenyewe. Ma indakum ayuha nnasu, yale yaliyoko kwenu nyie watu, minal mali, kutokana na mali, waladhati, mambo ya starehe, wanaimi, mambo ya neema, yanqadhi, yanaisha. Walau kana kathira, hata yawe ni mengi lakini yataisha. Wama inda Allahi min aljazai, na kilikochoko kwa Allah katika malipo, bakin, yanabakia. Fakaifa tu'thiruna, sasa ikiwa ni hivyo, inakuwaje mnakwenda kuchagua nyinyi fania vitu ambavyo vinaondoka ala baki? Hiyo ni akili gani sasa? Unakwenda kuchagua ikiwa vya kwenu vinamaliza vinaondoka, vya Allah havimalizi. Kwa nini we unakwenda kuathiriwa zaidi na vitu ambavyo vinaisha kuliko vile vyenye kubakia? Wala najziyanna alladhina sabaru, na kwa hakika tutawalipa wale waliovumilia, ala uhudihim, waliovumilia katika ahadi zao wakazitekeleza, walam yankudhuha, na wakawa hawakutengua ahadi zao, tutawalipa thawabahum, malipo yao, biahsani, tena kwa uzuri zaidi, ma kanu yaamaluna, kuliko walivyofanya wenyewe, minataati, katika taa. Fanajizihim, tutawalipa alhasanatu, jema moja, biashri amthaliha, kwa 10 mfano wake, ila sab'i mia, mpaka 700 dhiifi na zaidi, moja hilo kwa 700 na zaidi, ila adhafin kathira, na ziada ziada nyingi Allah anaongeza. Huo ndo mshahara Allah alipa mshahara wake, anaanza kulipa 1 kwa 10. Huo wa kuruti, huo kuruti huo, kwamba kila afanyalo jema moja kwa 10. Wewe umfanya moja, lile moja lako Allah alizidisha mara 10. Ndio bihasani hiyo. Kama umesali wewe sala moja kwa mfano, si ndio? Ilikuwa ulipo sala moja ndio ulotali, lakini Allah anakulipa kwa 10 na 50 kabisa kwa kitu chako kimoja. Hii ni bihasani ma kanu ya'malu, ni vizuri kuliko ulivyofanya mwenyewe, lakini analipa mpaka 700 na zaidi kwa moja. Ma indakum ayuha nnas, yale yaliyoko kwenu mlioyamiliki nyie watu, minal mali, katika mali, waladhati, mambo ya ladha ni starehe, wanaimi, na mambo ya neema, haya yote yanqadhi, yanaisha. Walau kana kathira, hata yawe mengi yataisha tu. Lakini wama inda Allahi min aljazai, yale yapatikana kwa Allah katika malipo, bakin, ni yenye kubakia. Fakaifa tu'thiruna, sasa vipi mnakwenda kuathiriwa na kuchagua au kupendelea bafania, mnakwenda kupendelea vitu ambavyo vinamaliza vinaisha, ala baki, kuliko vile vyenye kubakia. Wala najziyanna alladhina sabaru, na kwa hakika tutawalipa wale waliovumilia, ala uhudihim, katika kutekeleza ahadi zao, walam yankudhuha, na wasizitengue ahadi zile, tutawalipa thawabahum, thawabu zao, yani malipo yao, Biahsani, kwa uzuri zaidi, ma kanu, kuliko walivyokuwa, yaamaluna, wakifanya, minataati, katika taa. Fanajzihim, tutawalipa, alhasanatu, jema moja, biashri amthaliha, kwa 10 mfano wake, ila 700, mpaka 700 dhifi, na zaidi tena, ila adhafin kathira, na ziada ziada nyingi Allah anaongeza. Man amila salihan, yoyote atakayefanya mema, min dhakarin, haijalishi awe mwanamme au untha, au awe mwanamke, wa huwa mu'minun, kwa sharti awe ni muumini, basi falanuhiyannahu, tutahuisha, tutamhuisha wema wake huo, hayatan tayyiba, na yeye tutampa maisha mazuri sana. Wala najziyannahum ajrahum, na tutakuja kuwalipa malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'maluna. Imekariri kwa vizuri zaidi kuliko walivyofanya wao. Man amila salihan, yoyote mwenye kufanya wema, salihan kwa nakira manake wema wa aina yoyote, madhal ni wema, umeingia katika masharti ya wema, haijalishi mtenda wema huyo min dhakarin au untha, awe mwanamme au mwanamke, sharti wa huwa mu'min, awe ni muislam, awe ni muumini. Maana kama si muislam, basi wema wako hautakuletea faida kule akhera, utalipwa hapa hapa. Allah hadhulumu, utakulipa lakini duniani. Madhal ni mu'min, falanuhiyannahu, tutampa maisha hayatan tayyiba, maisha mazuri sana. Na kweli hivyo, wallahi alazim, we waone wale ambao wanafanya mema kweli kweli kabisa, ukiwalinganisha na wengine, fanya tathmini katika kimaisha, basi utawakuta wenye kufanya mema, na mema manake ni yale ya Mtume Muhammad sallam kupitia Allah mwenyewe aliyoamrisha. Basi wanakuwa na maisha, si kwamba ndio wanakuwa matajiri sana, isifahamike hivyo. Wanakuwa sio kwamba ni matajiri, la, lakini wana maisha mazuri. Unakuta hilo hilo pembe hilo ambalo na dagaa kauzu, basi anavolipata yeye analipata kiulaini kidogo kuliko mwingine. Mwingine analipata kwa shida, hana raha. Hata kama ukimuona wewe ndio ana sana, anapata sana, lakini hana raha. Kwa mfano, unamkuta mtu sawa, maisha yake yanakwenda vizuri, lakini sasa yeye mwenyewe hata nyumbani, muda wa kukaa nyumbani kwake hana. Tuko pamoja? Pengine ilo pembe alitafuta nje ya nchi yeye, miaka miwili, anakuja kukaa kwake mwezi huu mmoja. Sio, mnifahamu vizuri? Wewe unamuonea choyo tu, sawa bwana, vipi? Akija unamuuliza shehe, vipi? Ah, nishapiga mkataba mwingine miaka mingapi? Miaka miwili. Mpaka miaka miwili. Kama alikuwa ana mke anakuwa bechula. Tupo eh? Akafuge oili kwa muda wa miaka miwili, anakuja kumwaga oili kwa mwezi mmoja, na hautimii mwezi. Ana raha gani huyo? Yuko nje tu, watoto hawaoni, hawakai na watoto wake, sawa. Na mwingine sawa, yuko hapa hapa, lakini mpaka watoto wenyewe hawamjui baba yao. Ile kombora ile keshatoka, adhana ya kwanza Allahu akbar, Allahu akbar, atoka yeye. Sisemi kwamba watu wasitoke, nifahamike. Atoka enda tafuta riziki ya halali kabisa. Akiondoka watoto hawajaamka, kurudi lala unono wanaposema wenyewe, watoto waishalala. Yeye mwenyewe akija huko nyumbani Hata hicho chakula ambacho mke wake kajitahidi asema nampikia mume wangu, akija hata hakina ladha tena, maana kama njaa ishafia ndani ya tumbo na kwenye chango ishakufa, si tumboni tu. Na kuna wengine chakula kile apikiwacho na mkewe yeye hakili. Wapo hao kwamba yeye kubwa anaacha tu matumizi, lakini yeye hayumo kwenye faradhi, kwa sababu yeye time za kula anakuja muda wa kulala tu. Kama nyie hamjawaona hao, mimi nishawaona wengi tu. Yanakula huko huko, kama ni gengeni, kama mama ntilie. Kwa hiyo nyumbani mke wake akipika anajua kwamba hakuna faradhi ya nani, ya mume wake, yeye atajilea tu huko huko, kwa sababu muda wote ndio yuko huko. Sasa ana raha gani huyu? Lakini kuna mwingine yuko nyumbani kwake, riziki zake anazipata sio nyingi, lakini zamtosheleza hivyo hivyo, lakini kwa njia nyepesi nyepesi. Tena pengine hata jasho lake halitoki sana katika kuitafuta riziki yake. Mwingine lazima akakae juani, tupo achezee karai na pauro, wengine waita chepe. Hata akirudi nyumbani hata akoge kwa sabuni nzuri, anuka kikwapa, kwa sababu time zote nkutoka jasho tu. Hiyo riziki akija akiipata, yani anaila kwa inda, yani kama kwamba akomoana naye wasa unanisumbua kiasi hichi bwana, kwa inda kweli kweli. Mwingine ni nyepesi tu, lakini anaipata kiwepesi wepesi. Ndio Allah anasema man amila salihan, wewe tekeleza ya Allah aliyoyataka uyatekeleze kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atakutengenezea utaratibu ambao utakuwa ni wepesi na wewe. Man amila salihan min dhakari au untha, anasema yoyote atakayefanya wema, awe mwanamme awe mwanamke, wa huwa mu'minu, sharti awe ameamini kwamba nafanya wema, wema huu Allah atanilipa, haupiti bure. Basi falanuhiyannahu, tutampa maisha tena hayatan tayyiba, maisha mazuri tu. Wala najziyannahum, na tutakuja kuwalipa ajrahum, malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'maluna, kwa vizuri zaidi kuliko walivyotenda wenyewe. Man amila amalan saliha, mwenye kutenda matendo mema ambayo muwafikan li shar'i, mema lazima yameendana sheria, sio mema unavyoyaona wewe. Dhakaran kana au untha, mwanamme awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun billahi, hali ya kuwa amemuamini Allah, basi falanuhiyannahu fi dunya, tutampa maisha duniani hayatan tayyiba, maisha mazuri, biridha. Maisha mazuri ni yepi? Ni yale biridha biqadaillah, kuridhia maamuzi ya Allah, yanaridhika. Tupo eh? Anajaliwa na Allah maisha mazuri, manake kuridhika na kile, yani humkuti tena katoka mishipa ya shingo na huku kakonda, ukimuuliza maisha bwana, akonda kwa sababu ya maisha. La, anaridhika na kile ambacho Allah vipi kamjalia, anapewa maisha ya kuridhika nayo. Hakuna maisha mazuri kuliko kuridhika jamani, na hali yako ambayo Allah akakupa. Unakuwa salama kabisa, huna kuonyeshewa vidole. Ndio maisha mazuri. Hakuna kuonyesha vidole. Unamuona yule, usimuone vile ustazi tapeli yule, yule bwana, yule bwana kaiba pesa ya nani yule, yule kala hivi, yule kala hivi. Umeridhika. Ni maisha mazuri sana. Biridha biqada'illah, kwa kule kuridhishwa na maamuzi ya Allah aliyokuamulia wewe. Wa bilqana'atun, na kwa kukinai.
Watawfiqi, na anakuwa ni mwenye kuwafikishwa litaati, kufanya taa. Wala najziyannahum thawabahum, na tutawalipa thawabu zao, yani matendo yao, fil akhira, katika akhira, bi ahsani ma kanu ya'maluna, kwa vizuri zaidi kuliko walivyofanya wenyewe, fi dunia, duniani, min al-a'mali saliha, katika matendo mema. Man amila amalan, yoyote atakayetenda amalan saliha, tendo lolote jema, lakini muwafikan lishar'i, hilo tendo liwe limepita kwenye misingi ya kisheria, dhakaran kana, iwe ni mwanamme au untha, au ni mwanamke. Na ili lipite kisheria, manake liwe lina nasi kupitia Allah au lina nasi kupitia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min dhakari au untha, awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minu billah, hali ya kuwa amemuamini Allah, falanuhiyannahu, tutampa yeye fi dunia, duniani, hayatan tayyiba, maisha mazuri, biridha, kwa kuwa ni mwenye kuridhika, ataridhishwa, biqada'illah, ya maamuzi ya Allah, wa bilqanaati, na atakuwa ni mwenye kinaa, mwenye kukinai, wa tawfiki, na kuwafikishwa litaa, katika taa. Na jamani, hakuna utajiri kuliko kinaa. Ndio maana wanasema hadhihi alqinaatu fahfadhaha takun malika, wanasema chukua kinaa, kuwa ni mwenye kutosheka, mwenye kukinai. Ukiwa na kinaa utakuwa mfalme, kuwapita wafalme. Tena wa illa lam takun shay'an illa rahatul badan, hata kama huna chochote ulichomiliki, ila wewe umemiliki ni mzima wa afya tu basi, utajiri huo, kinai. Wakasema wandhur man malaka dunia, kwani mtizame huyo aliyemiliki dunia, biajmaiha, na mkusanyiko wote ambao kakusanya kamiliki. Hal raha minha, aliondoka na chochote kaburini kwake kubeba? Bighairi alqutuni walkafani, pasi na pamba tu alizopamba. Unasema tukampambe maiti, usifikiria anakwenda kupamba anaenda kutiwa nini? Ni kupigwa pamba. Pigwa pamba la mdomo, pigwa pamba la pua, pigwa pamba la uso usione kabisa. Utajua mwenyewe. Pigwa pamba la mshajua nyewe. Funikwa huko na huko kote. Ndio anaondoka nalo. Bighairi alqutni wala kafan, haondoki na chochote zaidi ya pamba na lile sanda kafunikwa kama pipi kali vile. Fungwa huku shore shore na huku shore shore, basi hatiliwi hata 200 mle mfukoni kwenye ile sanda. Kwanza sanda hata mfuko haitiwi. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ni kinaa peke yake. Na ukikosa kinaa shekhe, unakuwa dhalili, tena dhalili. Utakuwa mfitinishaji. Mwenye kukosa kinaa anakuwa na sifa ya ufitinishaji. Manake kama mfano uko kazini, kwa mfano mwenzako yuko juu, we kwa sababu hujakinena pale ulipo utakwenda kutia fitina ili yule mwenzako pale aondoke, ukae wewe. Hujaridhika. Utakuwa ni mchongeleshaji wa watu, utakuwa mwizi, tapeli, kwa sababu huna kinaa. We utataka kupata zaidi kitu ambacho Allah hajakupangia. We ni wa mbili, kama ni wa mbili ni wa mbili, utataka uwe watatu, huwezi kuwa watatu. Ridhika hivyo hivyo nambari yako mbili, half back two, au sio? Watu wa Yanga na Simba. Naam. Basi na makano ya maluna. Anasema man amila amalan saliha, yoyote atakayetenda tendo jema, muwafikan li shar'i, ambalo linaendana na sheria, dhakaran kana au untha, awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, hali ni muumini, billahi, kamwamini Allah, falanuhiyannahu, tutampa huyu fi dunia, duniani, hayatan tayyiba, maisha mema, biridha, kwa kule kuridhika, biqada'illah, na maamuzi ya Allah, wa bilqanaa, na kukinai, watawfiqi, na kuwafikishwa, Kwa ni mwenye kuwafikishwa katika taa, kufanya mambo ya taa. Walanajziyannahum thawabahum, tutawalipa malipo yao fil akhira, akhira, biahsani ma kanu ya'maluna, kwa uzuri zaidi kuliko walivyofanya wenyewe fi dunia, duniani, min al-a'mali saliha, katika matendo mema. Fa idha qara'ta al-Qur'an, Muislamu utakapotaka kuisoma Qur'ani, fasta'idh billahi, taka hifadhi kwa Allah akuhifadhi, minashaitani rajim, kutokana na shetani aliyefukuzwa katika rehema, kwa sababu jamaa khabithi. Fa idha qara'ta alquran, utakapotaka kusoma Qur'ani, fasta'idh billahi, taka hifadhi kwa Allah akulinde, minashaitani rajimi, kutokana na shetani aliyefukuzwa katika rehema. Yani sema a'udhu billahi minashaitani rajim, ndio usome. Fa idha aradta qira'ata alquran, utapotaka kusoma Qur'ani, ayuha almu'minuna, ayuha almu'min, ewe muumini, fas'alillaha, muombe Allah, an ya'idhaka, akukinge, min wasawisi shaitani, kutokana na wasiwasi wa shetani, almatrudu an rahmatillah, aliyefukuzwa katika rehma za Allah. Mtake Allah akuhifadhi. Fa idha aradta qira'ata alquran, unapotaka kusoma Qur'ani, ayuha almu'min, ewe muumini, fas'alillaha, muombe Allah, an ya'idhaka, akukinge, akulinde, akuhifadhi, min wasawisi shaitani, kutokana na wasiwasi wa shetani. Maana shetani hapendi kusoma Qur'ani, atakutia tu wahaka wahaka wa roho wote ule. Shetani ambaye almatrudu, aliyefukuzwa arrahmatillahi, kwenye rehema za Allah. Kwa kuwa kafukuzwa, anataka na wewe usikae kwenye rehema, ndio maana anakutia wasiwasi mbalimbali. Innahu, hakika shetani, laisa lahu sultan, hana nguvu. Yani katika kiumbe dhalili sana, pamoja na kwamba kimeumbwa kiumbe kikubwa sana na wamepewa nguvu sana na uwezo mkubwa, lakini pamoja na uwezo wake alionao, pamoja na nguvu zake alizonazo, pamoja pengine na mwili lake likubwa kiasi gani, laisa lahu sultanun, hana nguvu. Kwa nani? Ala alladhina amanu, kwa walioamini. Sawa eh? Shetani hana nguvu kwa wale walio nini? Walioamini. Lakini mafhumu mukhalafa manake, je, waliokuwa hawajaamini, je, ana manguvu ya ajabu. Na ndiyo maana hakuna kiumbe ambacho kama tunavyosoma Allah asema walakad karramna bani adam. Hujijui tu mwanadamu, hujui nafasi yako, lakini mwanadamu ni kiumbe ambacho Allah kakitukuza. Japo kama mwili wake utauona mdogo mdogo, mbovu mbovu, hana nguvu, lakini ametukuzwa akijifahamu ni nani, basi mwanadamu ni mtukufu kumpita malaika. Unaona malaika kiumbe mtukufu, wampita kwa utukufu wewe, lakini ukijielewa na ukapita kwenye taratibu ambazo muumba wako kakutaka upite. Kwani hujui wewe kwamba ulipoumbwa malaika wote walikutolea saluti? Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, si ndio? Sema tulisema kuambia malaika msujudieni, manake mpeni heshima mwanadamu. Kwa hiyo malaika wote walikupa heshima, walikuwa sababu ni mheshimiwa kuliko wao. Na hata huyo maluuni alitakiwa kutekeleza hiyo heshima atoe, lakini yeye akasema a, mimi siwezi kumheshimu huyo. Kwa hiyo ikiwa malaika walikusujudia wewe, yani walikupa heshima, hii ni kuonyesha kwamba walakad karramna bani Adam. Na kweli shetani kama shetani ni dhalili sana kwa mwanadamu. Lakini mwanadamu gani? Aliyeamini. Mwanadamu aliyeamini, shetani kwake ni dhalili.
Pamoja jamani, aweza akamwonyesha kichura. Tuko pamoja? Aweza akamwonyesha nini? Si ndio dhalili? Kwa maana dhalili unaweza kumfanya utakavyo, ndio kitu dhalili. Lakini sasa imekuwa kinyume chake. Ndio ile wanasema swara almuallimu tilmidha wa tilmidhu muallima. Imegeuka, imekuwa mwalimu kawa mwanafunzi na mwanafunzi kawa nani? Mwalimu. Kwa wanatuelesha mchura wao sasa. Sababu ni nini? Hatujaamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni viumbe dhalili. Lakini ala alladhina amanu, kwa walioamini, wa ala rabbihim yatawakkaluna, lakini si kuamini tu, na wale ambao kwa Mola wao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na tawakkul ala Allah na imani unayo vizuri, halafu we kila kitu unamtegemea Allah, huyu kiumbe ni dhalili kwako, anakuwa dhalili. Na ndiyo maana Sheikh, piga mfano mmoja tu. Huyo baba wa majini si Ibilisi laanatullah alayhi. Ibilisi anatiwa mkononi na Abu Huraira, amkamata tena, anaomba samahani. Kisa maarufu, hadithi sahihi kabisa. Abu Huraira radhiallahu anhu alipewa ulinzi alinde ghala za tende za zaka. Ilikuwa sio kama ni zakatul fitri au vipi, kapewa alinde. Kaja kumkuta jamaa aiba, kajifananisha na mwanadamu kizee, kamtia mkononi. Kwani si anaweza kujigeuza tu? Si ingejigeuza geuza tu, hata ingejigeuza pale kaonekana kajigeuza bonge la chatu, nikakaa hivi, ningesogea Abu Huraira, wewe unakwenda eh? Au akasepa sepa kiaina, si shetani si jini kwani? Lakini hakuweza kusepa. Kakamatwa, ambia we mwizi waiba, na nakupeleka kwa Rasuli sallama, unakwenda kukatwa mkono. Akasikitika pale, we manake mie niachie, kama unavyoniona mie mzee kama hivi na familia mie sijui na hivi na hivi, ndio imenipelekea. Akamwambia sawa. Vile alivyosikitika mpaka Abu Huraira akamhurumia. Ujue kwamba dhalili si alikuwa mletee ubabe tu kama mbabe eh? We fikiri mwizi aliyokuwa nini shekhe, mwizi umkamate hata nyumbani kwako, Mungu atuepushe mbali, alafu mbabe, si anakuvimbia misuli tu na unakimbia mwenyewe. Tena akikwambia, akikufanyia hivi tu basi atakupiga na mwizi usemi tena. Saa nyingine utamwambia mpaka sehemu zilipo, na pale zipo, na pale na pale na pale na pale na pale zipo. Lakini Ibilisi hakuwa na huo ubabe wa sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu, kuonyesha kwamba innahu laisa lahu alaikum sultan, hana nguvu. Alisikitika akasikitika mpaka Abu Huraira akamhurumia, akasema la, huyu jamaa kweli anaziki, akamwachia. Abu Huraira alimwachia. Alipomwachia anakutana na Mtume sallama, Mtume anamuuliza, we ulimkamata jamaa, umemfanya nini ule uteka wako uliomkamata? Mtume hajaambiwa, shajua yeye. Kaambia kanisikitikia bwana, akamwachia. Kaambia bwana, huyu jamaa muongo, na kesho anakuja tena huyo. Kweli siku ya pili kaja tena, kamkamata hivyo hivyo. Akaambia bwana, jana ulinidanganya, leo umekuja, leo sikuachii. Alisikitika kuliko vile jamaa alivyokuwa mnyonge. Na siku ya pili ikabidi ahurumiwe tena kwa ule usikitikaji wake, akamwachia, sirudii tena mie, akamwachia.
Huraira kutana na Mtume, vipi? Ambia kaja kweli, hai imekuwaje? Akanisikitikia sana, nimemwachia. Akaambia jamaa muongo, kesho pia anakusema ah, sasa itakuwa ikutaniana hii. Na siku ya tatu kamkamata kweli, kaja kweli, kamkamata, ambia bwana, leo huna nyimbo ya kuniimbia wewe. Leo nakupeleka tu kwa Mtume. Jamaa ambia mimi nyimbo ya kukuimbia nayo na utaniachia tu wewe. Jamaa kwa magoli ndio mwenyewe. Ambia leo nakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo utakatwa mkono wako. Akaambia sikiliza, mie nina elimu ambayo huijui, waonaje kama utaniachia nikakufundisha hiyo elimu? Wenzetu masahaba ilikuwa kusoma wanapenda, tofauti na sisi. Sawa eh? Kaambia una elimu ambayo mimi sina. Una. Kwa utanifundisha ukinifundisha nikuachie. Basi tatizo nakuachia, nifundishe kwanza. Akamwambia sikiliza, siku zote unapotaka kulala basi soma Ayatul Kursi. Utakapoisoma hii ni kinga yako, hakuna shetani, hakuna jini, hakuna afiriti wa aina yoyote anaweza kukusogelea. Tupo eh? Tumesoma sasa hivi kutekeleza ahadi eh? Sasa kwa sababu ni ahadi, wenzetu walikuwa wanatekeleza, kwa sababu shahidi, ukinifundisha na ashafundishwa, kamwachie. Alipofika kwa Mtume sallallahu aulizwa, haya vipi? Asema ya Rasulullah, kweli kaja kweli, nimemkamata. Haya imekuwaje? Ah, leo kaja kwa aina nyingine. Ipi? Leo bwana kadai kwamba ana elimu ambayo atanifundisha, anifundishe nimwachie. Kwa hiyo akanifundisha, nimemwachia. Elimu gani kakupa? Sema kaniambia hivi kwamba ninapotaka kulala nisome Ayatul Kursiyu, hanisogelei jini, shetani, afiriti yoyote hanisogelee. Mtume alimwambia vipi? Huyo mbida huyo haifai kusoma kwake, au sio? Tunapoambiwa kuna watu hata kuwasikiliza haifai, au sio? Sio tunaambiwa maneno, hafai kumsikiliza yule, yule hafai kumsikiliza yule, hata wasikilizwa wewe tu bwana mkubwa, wewe nani? Abu Huraira kamsikiliza Bilisi na kamsomesha. Mtume alipokwenda kuambiwa nini alimwambia? Alimwambia amekusomesha kitu cha kweli, pamoja na kwamba jamani muongo wainda. Hakumwambia bwana anakusomesha bwana huyo hafai bwana, a. Sisi tukatazana eh? Halafu akamuuliza, kwani wamjua nani mwalimu wako aliyokufundisha? Sema simjui. Mimi nakuta mzee mzee tu fulani vishehe shehe labda. Kaambia yule jamaa ndio Ibilisi, asema ya Rasulullah, siku zote waniachia tu, hujaniambia huyu jamaa kama Ibilisi. Ningejua pengine hapo kumnyukua ingemnyukua vipi? E jamaa anaposumbua shehe, kama wamjua kwamba ndio huyo alafu mmemkamata kweli, shehe hata kibao kimoja usimpige kweli. Na ikaja kuambiwa wakati kashachi washaachiana, tuambia bwana huyo ilikuwa yule Ibilisi mwenyewe. Sasa huyu ndio baba yao, kawadhalili kwa Abu Huraira. Tupo eh? Mtume mwenyewe salama alimpiga roba kuna siku. Mtume yeye alimtia roba. Kuna siku kajipeleka katika sala, Mtume anasali akenda akajafanyia fanyia mtikisia rastara yake, akamwambia ujue mie kamata, weka hapa, tia kitu. Sasa watu wanasema kuta mtume yuko hivi. Leo mtume ana nini? Kumbe jamaa anabinya kitu hapa. Alipoulizwa mwisho anasema vipi? Anasema ah, jamani nilimkamata jamaa yenu hapa. Asema mpaka alishatoa ulimi hapa unanizizima. Ulimi ushatoka. Sema lakini nilikumbuka dua ya ndugu yangu Suleimani, ndio maana nimemsamehe nikamwachia. Lakini mungemkuta nimemfunga. Hana nguvu ala alladhina amanu. Tupo eh? Mie na wewe si waumini shekhe. Kwa hiyo usije ukajitia mimi muumini ngoja atanikoma. Weye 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 weye. Wa ala rabbihim yatawakkaluna. Na wale ambao wanamtegemea sana Mola wao, basi kwa hao hana nguvu. Anasema inna shaitana laisa lahu tasallutu, Hakika shetani laisa lahu tasallutu, hana uwezo wowote, ala alladhina amanu billah, kwa wale waliomwamini Allah, wa ala rabbihim, na kwa Mola wao, wahdahu, peke yake, yaatamiduna, wanamtegemea, fi jamii umurihim, katika mambo yao yote. Inna shaitana, hakika shetani, laisa lahu tasallutu, hana usalitishaji, kwa maana hana nguvu, hana ubabe, ala alladhina amanu billahi, kwa wale waliomuamini Allah, wa ala rabbihim wahdahu, na wale ambao kwa Mola wao peke yao, yaatamiduna, wanamtegemea, fi jamii umuri. Lakini nani jamani? Shaitani, eh? Kati ya nani? Shaitani, sio jini. Ni nani? Shaitani. Inna shaitani rajim, eh? Ndio akasema huyo ndo hana nguvu, shetani. Shetani ni nani? Shetani ni sifa. Tupo eh? Kwa hiyo kwanza hili pia tulijue kwamba Allah aliyesema hana nguvu ni nani? Shetani. Na shetani ni nani? Ni sifa. Hakuna kiumbe alichokiumba Allah chaitwa shetani, hakuna. Narudia, shetani ni sifa. Hakuna kiumbe ambacho Allah kakiumba chaitwa shetani, hakuna. Ila shaitani ni sifa ambayo inatokana minal jinnati wannasi. Kuna binadamu na nani? Majini na nani? Na watu. Manake yule jini akifanya mambo mabaya ndio shaitana, ndio anapata sifa ya kuitwa shetani. Ibilisi alipoasi ndio akaitwa shaitani, lakini kana minal jinni, hakuwa shetani, alikuwa nani? Minal jinni. Lakini fafasaka an amri rabbihi, akafanya uhuni, kufanyia uhuni amri za Mola wake, akaitwa shetani. Kwa hiyo jini anapokuwa muasi akafanya vitendo vibaya ndio anaitwa shetani. Na vile vile mwanadamu, minal jinnati wan nas, mwanadamu akifanya matendo mabaya pia naye ni shetani. Shetani hana nguvu kwako wewe muumini, haijalishi wa kibinadamu, haijalishi wa nini, wa kijini. Tupo pamoja eh? Lakini wewe ukiwa muumini, tupo eh? Lakini kuna na jini ambaye naye ni muumini, tupo eh? Usio ukajitia kwamba una nguvu, hana nguvu kwako. Sio kama anafahamika, anakuwa sio shetani, anakuwa ni nani? Ni jini. Hapo nguvu zipi? Huyo ana nguvu kwa sababu ni muumini, kila kitu anamtegemea nani? Allah. Ni amanu wa ala rabbihim tawakkalun. Kama ulivyokuwa wewe umeamini wamtegemea Allah, na wao vile vile wanaamini na wamemtegemea Allah. Kwa hiyo nyote mna tegemezi moja. Nani amshinda mwenzake kwa nguvu? Mtiifu zaidi. Innama akramakum inda Allahi atqakum. Sasa wenyewe shehe, sala zenyewe za unakuja unasali kusali kwenyewe wapanga mipango ya wizi ndani ya sala, halafu ukaseme wewe una nguvu zaidi kumpita yeye, pengine yeye anafanya ibada kweli kweli akupita wewe. Shehe, sio kamchokoza, akusamehe kwa sababu ni mcha Mungu muumini eh? Aseme huyu muumini mwenzangu, akusamehe tu, seme ah, huyu ajidanganya huyu. Innama, lakini si vinginevyo, si vinginevyo, adatu hasri wa kasri. Innama, lakini hakika si vinginevyo, sultanuhu, nguvu zake anazo shetani. Kwa nani? Ala alladhina yatawallawnahu, kwa wale ambao wamemtawalisha. Walladhina hum bihi mushrikun, na wale ambao wanamshirikisha, hapo wana nguvu.
Innama sultanuhu, lakini si vinginevyo nguvu zake shetani anazo kwa nani? Ala alladhina yatawallawnahu, kwa wale ambao wanamtawalisha. Wewe unakwenda kumfanya nyendo wazee wetu, si ndio ushamfanya mzee tena? Sasa mzee hana nguvu eh? Ana nguvu shehe, na keshajijua kuwa ana nguvu. Saa nyingine anakuja, ukimleteza kuleta, anakuja ananguruma kama simba. Tupo mnabakia nyewe wasema taire taire, au sio? Au saa nyingine auliza sasa kondo voro, asema sholila sholila sholila. Pumbavu mkubwa wewe, kwa sababu umemtawalisha. Wewe umekwenda kumchukua wamwekea asali vipembeni kila siku bwana na ndizi mbivu. Alafu vichekesho, mimi huwa najiuliza siku zote na jawabu sipati. Alo, wewe unakwenda kumchukua shetani. Yupo eh? Ati aje akufanyeje? Akulinde, akusaidie, au sio? Sasa ikiwa huyu atakusaidia kwa mfano, lakini ndizi ya kijakazi yamshinda umwekee wewe, wakati komba komba yeye aipata, wala humpelekei. Sio kama mnanifahamu hapo? Yaani ni akili gani? Yaani kujiongeza tu, vijana sema ujiongeze tu basi. Ukishajiongeza basi hausumbuki na mambo haya. Tena atakuwa mkali, ndizi yangu imeisha. Aka migomba yaliyojaa. Ukenda magengeni ndizi zimejaa. Tena una uwezo wa kwenda wewe muuza ndizi tasi kuone, ukachukua utakazo mpaka anakuletea mie. Asali zauzwa tele. Tupo eh? Eti umwekee huyu ilikuwa wewe ndo wa kumtuma, si wa kuhangaishe wewe. Maana yake inaonekana mpaka kula wamlisha wewe basi. Hujajua kama huyu dhalili huyu. Sijui umwekee na mkate chano, sijui utoboe toboe, utie sijui mayungi, sijui na madude gani uweke pale. Aka, kwani mkate si nini? Si mchele tu. Madukani si umo. Kwa nini ashindwa kupata mchele akaenda akamwambia mke? Saa nyingine wanawake zao wale. Ahana mke, hata watoto wanao asiwaambie jamani, hebu nipikie mkate na mayungi ya njaa tele umo kwenye maziwa umo. Ye hawezi kupata, umpatie weye. Kwani wasumbuliwa na huyo akakusumbua akakupotezea muda? Kwa hiyo innama sultanu, usisema shetani hana nguvu. Bwana we. Tulizungumza jini kwamba ana nguvu eh? Kwa sababu anamtegemea Mungu. Huyu sasa shetani ambaye Allah akasema hana nguvu, pia huyu nguvu anazo huyu. Lakini kwa nani? Ala alladhina yatawallawnahu, kwa wale ambao wanamtawalisha. Sheikh kushawatawalisha, kushamwekea na vitambaa huko vyumbani mwako vyekundu, vyeupe, vyeusi, tupo eh? Umewaeka, sio pengine umemwekea na kiti akalie cha ngozi, pengine na fimbo ya kukuchapia ushamwekea. Sema hana nguvu. Kere uone familia mzima mtadia chura wa tumbo. Kwaru kwaru kwaru, vyura vya tumbo vitalia. Mwisho wake mtafanya tu. Inakuwaje Yesu mnanidharau mimi? Tumekudharau vipi mheshimiwa? Hata ngoma yangu mtakwenda piga tu ngoma mkacheze. Sio mtawalisha vizuri. Innama sultanuhu, hakika nguvu zake shetani, ala alladhina tawallawnahu, kwa wale wanaomtawalisha, walladhina hum bihi, na wale ambao wao shetani huyu mushrikuna, wanamshirikisha na Allah. Hawa ana nguvu sana kwa watu kama hao. Innama tasallutuhu, hakika si vinginevyo nguvu zake, usalitishaji wake, bilwasawisi, kwa kuwatia watu wasiwasi anazo, lakini kwa nani? Ala alladhina yattakhidhunahu waliya, kwa wale wanaomfanya ndiyo rafiki, wayutiunahu, na wakawa namtii, Fi ighwaihi, katika kuwapotosha kwake. Walladhina hum, na wale ambao wao bisababi ighwaihi, kwa sababu ya kule kupotosha kwake shetani, mushirikuna billah, wanamshirikisha Allah, yaabuduna maahu ghairahu, wanaabudia pamoja na Allah na wengineo. Innama tasallutuhu, hakika si vinginevyo nguvu zake au usalitishaji wake shetani upo kwa nani? Bilwasawisi, kwa kuwapa wasiwasi, ala alladhina yattakhidhunahu waliya, kwa wale wanaomfanya ndio walii wao, ndio kipenzi chao, rafiki yao, wayutiunahu, na wakamtii, fi ighwaihi, katika upotoshaji wake. Walladhina hum, na wale ambao wao bisababi ighwaihi, kwa sababu ya kule kupotosha kwake shetani, mushirikuna billah, watu wanamtii, wanamshirikisha Allah, yaabuduna maahu ghairahu, wanaabudia pamoja na Allah vinginevyo. Inshallah muda ushaenda, tuwekeni hapo. Wallahu a'lam.
Swali
Naam,
kwa hiyo jini kama jini, hali ya kawaida ni kiumbe chema.
ndo maana yake tupo asili yake. Na mwanadamu kama mwanadamu asili yake ni kiumbe chema. Ndio maana wanasheria wana kanuni, wanasema al-aslu bara'atu dhimma. Tupo Asili ya kiumbe haijalishi binadamu ni jini, ni bara'atu dhimma, anakuwa yuko safi, hana jukumu, hana dhima. Ndio kama kule Mtume katuambia kullu mauludun yuladu ala alfitra, ndio asili. Kwa hiyo sasa atafanya matendo sio, ndio anapata sifa ya ushetani, lakini si asili yake hivi. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.